Wananchi wa mkoa wa Mwanza leo wameshuhudia maandamano ya amani yaliyoandaliwa na waumini wa huduma ya Anointed Room Ministry yakilenga kulitangaza jina la Yesu kuelekea mkesha wa sikukuu ya Pasaka. Maandamano hayo yaliyopita katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo yamewakutanisha mamia ya waumini waliokuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu huku wakihamasisha jamii kurejea katika maadili ya kiroho. Akizungumza mara baada ya kushiriki maandamano hayo, mmoja wa washiriki amesema lengo kuu la tukio hilo ni kuhakikisha jina la Yesu linaendelea kukaa mioyoni mwa watu pamoja na kuwafikia wengi zaidi.
Yesu asifiwe. Kutoka jiji la Mwanza katika huduma ya Anointed Room, siku ya leo tarehe 3 tuna maandamano kwa ajili ya kumtangaza Yesu katika mji wetu wa Mwanza. Kama mnavyoona tuko tayari kwa ajili ya maandamano haya, lakini lengo kubwa ni kumtangaza Yesu Kristo katika mji wetu wa Mwanza na viunga vyake, matendo makuu ya Kristo. Lakini pia tuko katika nyakati za mwisho, na sawa sana maandiko yanavyosema kwamba zinapofika nyakati za mwisho jina la Yesu au injili itahubiriwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kumhubiri huyu Yesu katika mkoa wetu wa Mwanza, katika jiji letu la Mwanza, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Yesu, watu wamjue, watu wamfuate, lakini zaidi ya yote mienendo ya watu iweze kubadilika, taifa liweze kumjua Kristo, na mwisho wa siku injili iweze kuhubiriwa katika mkoa wetu wa Mwanza.
Kwa upande wake, Skola Mbaga amesema maandamano hayo ni sehemu ya maandalizi ya mkesha wa Pasaka, akisisitiza kuwa fursa ni kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa imani na upendo.
Majina naitwa Spora Mbaga. Kwa Anointed Room Ministry tawi letu la Mwanza, mimi ni mwenyekiti kwa habari ya wana Anointed Room. Kwa leo tumekusanyika hapa ikiwa wana Mwanza tumepata neema kubwa sana ya kufanya maandamano, na lengo la maandamano haya ni kumtangaza Yesu, watu wamjue, waishi katika yeye, waanze katika yeye, kwa sababu kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo pale 1, lakini Yohana Mtakatifu kitabu pale 1 imesema kwamba pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika. Katika maandamano haya tumelenga watu wote, wanawake kwa wanaume, wazee, vijana, watoto. Ndio maana kama utatazama kusanyiko letu pale tuko mchanganyiko. Lakini lengo hasa ni nini? Ni Yesu akae mioyoni mwa watu.
Naye Abiudi Damas ambaye ni mfuasi wa huduma hiyo ameeleza kuwa wamechagua kufanya maandamano katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza ili kuwafikia watu wengi zaidi moja kwa moja badala ya kubaki ndani ya maeneo ya ibada pekee.
Yesu Kristo alienda sehemu zenye watu. Kwa hiyo ili kumtangaza Yesu, hatumtangazi polini, tunamtangaza katikati ya watu. Kulikuwa na uwezekano sisi tukafanyia uwanjani na ikaisha, lakini tunaenda mtaani ili kuwafikishia watu ambao hawamjui Yesu Kristo wapate kumjua, ili watu wakazi wa Mwanza, wafanyabiashara, wa machinga, kila mmoja aweze kumjua Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alifikia watu aina zote. Ukisoma Biblia inakwambia alifikia Mafarisayo, Masadukayo, watoza ushuru, wabadili fedha na kila jamii ya watu, wanawake kwa wanaume, wote aliwafikia. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kufikia kila mmoja mmoja aweze kumjua Yesu Kristo.
Mimi ni Bosco Melody wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.